Tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante. Kwa pamoja tunafahamu hakuna kifo kirahisi wala kifo kigumu. Yote ni maumivu na yeyote aweza kuyapata. Karibu kupitia Raylisha Online TV, subscribe channel yetu, bonyeza kengele, pokea taarifa mbalimbali popote pale ambako utakuwepo. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr. 47 King. Karibu sana kwenye taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukuandalia. Usiku mmoja katika hoteli ya Slipway jijini Dar es Salaam haukupita hivi hivi. Kuna jambo lilitokea. Ingawa miaka 19 imepita tangu usiku huo tulivu, kuna jina la binti mmoja lilitengenezwa katika maisha yake. Jumapili iliyopita akiwa amejinamia, alikuwa akifikiri safari hiyo, lakini kitendo cha kufiwa na binti yake lilikuwa ni jambo zito kwake kulibeba. Inawezekana vipi? Hoyce Temu ni si jina geni nchini Tanzania, lakini historia ya maisha yake yanaweza kuwa ilitengenezwa usiku fulani wa mwaka 1999 pale Slipway. Ikiwa ni miaka 5 tu tangu mashindano ya Miss Tanzania rejeshwe, Hoyce alitangazwa kuwa mshindi wa mashindano hayo na kuanzia hapo maisha yake yakawa ya tofauti. Furaha yake haikuwa kuwashinda Ian Hassan aliyekuwa mshindi wa pili wala Helen Ongara aliyekuwa mshindi wa tatu. Furaha au huzuni ya Hoyce haikuwa kushiriki mashindano ya Miss World, kufukuzwa chuo kikuu Dar es Salaam, wala kutangazwa na rubani wa ndege ya British Airways kuwa Miss Tanzania huyo ni miongoni mwa abiria katika ndege hiyo. Hoyce ambaye baada ya kufukuzwa chuo kikuu Dar es Salaam alikwenda kusoma chuo kikuu Marekani, sasa anasoma shahada ya uzamivu PhD ya mawasiliano ya umma katika chuo cha Mtakatifu Agustino Sauti. Miaka 19 imepita, maisha ya Hoyce ni tofauti sasa. Ni mama akiwa na kazi katika Umoja wa Mataifa UN Tanzania kama mtaalamu wa mawasiliano ya maendeleo. Je, kuna siku imewahi kumuumiza? Hili ni swali. Ndiyo, amepitia mambo mbalimbali, amepita misiba mbalimbali, lakini Jumapili iliyopita hawezi kuisahau kamwe. Siku hiyo Hoyce alipata msiba mzito wa kufiwa na binti yake. Binti huyo Chrysorania Sikutwa alifariki katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kutokana na matatizo ya moyo, ikiwa ni siku moja tu tangu arejee kutoka matibabuni huko Afrika ya Kusini. Ananukuliwa akisema, Hoyce, mtoto mzuri amekwenda kupumzika. Napita kipindi kigumu, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Maneno haya anasema Hoyce kwa kifupi nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho yake peponi. Mimi ni Kevin Novat kupitia Raylisha Online TV. Endelea kufuatilia, subscribe channel yetu, bonyeza kengele kupokea taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumezipata. Huu ni msiba uliotokea siku ya hiyo jana Jumapili, leo ni siku ya Jumatatu. Ni maumivu makubwa kwa Hoyce pamoja na wanafamilia. Niseme poleni na Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Asante. We live, we love.